Wenye nyumba wanakuwa so, yani wanakunya, wana ile kwamba mdomo mchafu, hata kama unapanga na kulipa, lakini bado atakutolea maneno machafu labda, au anaweza ikafika nyumba yake ukamtengenezea vizuri, ukaiweka vizuri, akishaona nyumba ni nzuri tu, ana uwezo wa kuipandishia kodi, anaanza kupandishia wewe kodi uhame ili atafute mtu mwingine amuweke. Kwa hiyo nyumba za kupanga zinakuwa na kero kero nyingi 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 nyingi. Mnaweza mkalipa hela ya maji, mtu asiende kulipa maji Dawasco, akaakaa nayo, mwisho wa siku mnakatiwa maji. Tena yeye mpaka aanze kuitafuta hela kashaitumia, atafute hela nyingine, nyinyi mmekosa maji almost wiki nzima, mna kazi ya kutafuta maji. Yeah. Ngoja nimkumbuke. Sema mimi naona ma video vixen wengi wameona kama ni fashion siku hizi kuimba. Kwa hiyo yani mwingine hata anatamani labda asingekuwa tayari kashaimba, lakini mwenzao kashaimba tayari, kashatoa nyimbo hata mbili tatu tayari. I think video vixen naweza nikamwambia kwamba usiimbe, acha, fanya ambacho unakifanya labda kinakupendeza. Kuna this girl anaitwa Nai, ni demu wake country, nani demu wake Money Central Zone. Mimi nampenda sana akiwa katika masuala ya umodo na urembo, anafanya makeups, anafanya vizuri. Kwa hiyo natamani nione anaendeleza kile anachokifanya zaidi kuliko kuingia kwenye mziki tu kwa sababu ameona baadhi ya wenzake wameingia kwenye mziki. Kwa hiyo napenda anachokifanya kupitia kile anachokifanya. Yeah. Wizkid nayo namba yake na ninaweza nikamtumia message anytime na akanijibu. Kwa hiyo I'm proud kwa sababu ni mwanamuziki ambaye sio Afrika tu.
So mara ya mwisho kuchat na Wizkid ilikuwa lini?
Mara mwisho kuchati na Wizkid ilikuwa ni mwaka jana mwezi wa 11, na kama sikosea 11 au 10, wa 10, 11. Yeah, kweli nishakumwambia. Tulikuwa tunachat kwa sababu mimi na Wizkid mara kwanza kukutana tulikutana South Africa, niliendaga South Africa. Kule kuna marafiki zangu. Njia rahisi ya kukutana na Wizkid ilikuwa ni na rafiki yangu mmoja anaitwa Amanda na mwingine anaitwa Tirelo. Tirelo ni big stylist wa South Africa na Amanda ni big model wa South Africa ambaye anakuja hadi Tanzania. Kuna baadhi ya wasanii wakubwa ameshafanya video zake. Hata Rich Mavoko ana nyimbo yake inaitwa Show Me, alifanya naye video. Kwa hiyo ile ngoma nani vile yule msichana alifanyaga naye video Wizkid na Tirelo alistyle katika video. Kwa hiyo si tulienda kwenye ile video yake, nilikuwepo. Kwa ndo hapo nilipoanza kuonana na Wizkid. Kuna siku nyingine wakapanga tukatoka, na mara nyingine tukakutana Big Club, tulikuwa wote tuna special appearance Kenya, na hapo ndo nilipomwambia kwamba mimi nakukubali wewe, kama vile crush whatever, yeah. Akasema na mimi pia ananipenda. Ananipenda lakini sio katika design ambayo inaweza. Wizkid before, mimi ni mwanaume ambaye niwe tu mkweli, ni mwanaume mkaka ambaye yuko kwenye game ambaye namkubali sana. Yaani nikimuona tu mwenyewe naona okay. Lakini since nilivyokuwa nimeanza kuwa na mawasiliano naye, nikaa nachukulia kwa hivi ni vitu vya ambavyo ni vya kawaida. Yes. Mahusiano yangu yaliyopita ilisababisha ni utovu wa nidhamu wa mtu ambaye nilikuwa naye. Hakuwa na nidhamu nzuri kwangu na hakuwa mwaminifu. Of course nishai kumfumania na ndio utovu wenyewe wa nidhamu. Yeah. TID ananipakazia mimi na mtoto alafu sio kweli, anasema na uthibitisho hivi na hivi, anaongea vitu ambavyo sio kweli. Kwa hiyo nikikutana naye siku yoyote tu, yani bila hata kuona mtoto, lazima nitamchana, nitamwambia bro, unachofanya sio sawa. No, mimi na TID hatujawahi kuwa na mahusiano. Ni mtu tu ambaye najua ananikubaligi, anapenda muziki wangu, ananipendaga mimi, lakini I didn't know kama yani mimi naye kwanza pia hatukuwahi kuwa that close. Tulikuwa close that time alipokuwa na matatizo na mimi nilipataga matatizo that time. Yeah. Kakaangu ananijua, nikimpigiaga tu simu anakuja nyumbani kwangu, so anani hug. Ni vile akini hug I feel like okay, napata relief kwamba okay, kumbe kuna watu wengine ambao wananipenda na hawapendi niwe kwenye situation ambayo sio nzuri. Na pia ananisaidia vitu vingi, ushauri. Kwa hiyo ni kimbilio langu katika masuala tu ile ya karibu, kwa sababu mimi sina mzunguko wa mashoga wengi, lakini nao watu ambao tuko wote vizuri, washikaji, marafiki wa hapa na pale, lakini sio yule shoga ambaye anytime utanikuta naye, tutaenda tuta hang out, au mimi tuseme ni mtu wa kutoka. No, mimi sio mtu wa kutoka clubs, ndio maana nadhani sipatani sana na mashoga. Wakazi ni rafiki yangu na pia ni mtu ambaye anapenda sana kazi kama jina lake. Ni mtu anapenda kusupport. Ni Wakazi ananisupport, ni mtu ambaye ananisupport, anapenda mziki wangu.
And pia ni kijana ambaye anapenda, ananipenda tu mimi mwenyewe as mimi kama Lulu ananipenda, na ndio maana anaweza kunisupport and whatever, na ni washikaji, he's my crush, ni mimi ni crush wake, ndio maana tuko hivyo that close. Na marafiki zangu wengi ambao niko nao karibu, naweza nikasema so sana wanawake kama wanaume, na hamna hata mmoja ambaye natoka naye, kwa sababu kwenye kazi sipendi kuhusisha mambo ya mapenzi. Nishawahi kupanda bila kuvaa nguo ya ndani. Sinavaa labda kama nimevaa jumpsuit. Nikivaa jumpsuit, nikivaa jeans, na inategemeana, naweza nikavaa au nisivae. Kwa hiyo nikivaa jumpsuit na nakuwa comfortable, kwa sababu hata katika maisha ya kawaida kama nikiwa nimevaa kitu ambacho kinanibana sana, siwezi kuvalia nguo ya ndani. Okay, kisanga ambacho nilishakutanaga nacho, niliendaga siku moja nilikuwa nimeenda kununua chakula cha mbwa wangu mahali. Sasa yani sijui nilitumia akili, sijui nilifeli, I don't know, kwa sababu nilimbeba mbwa nikamweka kwenye gari, nikaenda naye mpaka sehemu ya duka la chakula cha mbwa, ni pale maeneo ya Mwenge. Kwa hiyo nilipofika pale, hasa yule badala ya kumwacha yule mbwa ndani, kwa sababu pale wanasemaga kuna uwizi, lakini mimi I don't know kama kulikuwa kuna wizi. Nimekuja kujua kwamba kuna wizi mpaka nilivyoibiwa. Kwa hiyo nilikuwa nimeingia kwenda kumwambia dada naomba, mbwa alikuwa anapiga piga kelele. Kwa hiyo nilivyoona anapiga kelele mimi nikamchukua. Kumbe kuna watu nyuma ya gari walikuwa wanataka kunyatia waingie, waje kunini, waje kuvunja. Kwa hiyo aliwaona ndo akawa anapiga kelele. Kwa na mimi na akili yangu nikahisi anapopiga kelele nimemwacha peke yake. Nikaenda nikamchukua, nikambeba, nikampeleka, nikamuonyesha yule dada, nataka chakula cha huyu hapa si nini, nikachukua. Nafika kule nikakuta wamepasua dirisha, yani wamepasua kioo, alafu wamechukua laptop, wamechukua pochi, wamechukua simu. And so I was like, okay, ningemwacha huyu mbwa asingeweza kupasua. Kwa hiyo ilitokea hivyo, afu nilikuwa so yani nilijiona ni mpaka nilijuta kwa nini nilitoka nyumbani kwenda kumnunulia chakula mbwa. Hapana, mimi sitaki kuolewa. Mimi nina miaka 20 na ngapi tu. Na mimi hata siko tayari kuolewa saizi kwa kweli. Na wala sijalazimisha kuolewa. Na ndio maana niko focused kwenye maisha zaidi kuliko kwenye masuala hayo ya mahusiano, ndoa, cause I think kwa mifano unayoona kupitia wenzangu naona hakuna kipya wala cha zaidi. Labda kama itakuja itabadilika, lakini kwa hali hii inavyoendelea sasa hivi siko tayari kuolewa kwa hivi karibuni. Na kisha kwa kitu nakipenda kweli ndani ya moyo wangu ndo nachora, au pia nahakikisha kwamba hicho kitu ni kizuri na kinaleta maana nzuri na naichora wapi kabla sijachora. Tattoo ya jina langu, tattoo ya jina la mama yangu, na nyingine nimechora kwenye paja ni urembo tu, ni huwa nilipenda, kwa hiyo nikaona likikaa sehemu fulani nitachora na itapendeza.